Karibuni ndugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata The Family Talk Show. Tunawakaribisha mara nyingine tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kinakwenda kutuelimisha kuhusu maswala mbalimbali ya kijamii yakiwemo maswala ya familia, mahusiano, changamoto za maisha na stori za maisha. Katika siku ya leo tunakwenda kuzungumzia kuhusu swala linalohusu social security. Social security ama social security card. Mada yetu, kichwa cha mada kinasema tunza sana social security yako. Ninasema tunza sana social security yako kwa sababu ni kitu cha muhimu sana. Kama vile kwenye mstari wa Biblia, sikumbuki kama ni kitabu cha ngapi, kinasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndipo itokao chemchemu ya uzima. Nami naweza nikasema hivi, linda sana social security yako, maana ndipo hazina yako iliyopo. Ninasema ulinde sana kwa sababu ndipo hazina yako iliyopo, kwa sababu kwenye social security ndo kunawekwa rekodi zako zote za maisha yako yote unapokuwa hapa nchi ya Marekani. Nazungumzia haswa haswa katika nchi ya Marekani. Sijue watu wa nchi zingine, Australia, Canada, Uingereza, sijue na wenyewe kama wana social security. Sina taarifa hiyo. Yawezekana wanayo, lakini sijui, sitaki kuhakikisha kitu ambacho sinacho uhakika. Ninaongelea kwa ajili ya Marekani kwa sababu ndiko ninakoishi. Kwa hiyo social security ni namba 9 ya kidijitali ambao wanaopewa wakaaji wote wa hapa nchini Marekani. Wanaweza wakawa wakaaji ni wenyeji, yaani wale ambao tayari wana uraia wa hapa, ni wazawa wa hapa, wamezaliwa hapa, ama ni watu ambao wamepata uraia au bado hawajapata uraia, wale ambao ni wakaaji wa kudumu au resident permanent. Aidha wanaweza kuwa watu ambao wamekuja kufanya kazi kwa njia ya visa, wao pia wanakuwa na social security. Social security hiyo nimesema itunze sana ama uilinde sana kuliko vitu vingine vyote, kwa sababu ndiko kuliko hazina yako, kwa sababu ni kitu cha muhimu sana, ni namba ya muhimu sana. Kwanza, social security inakusaidia kupata kazi, inakusaidia kupata insurance card, yani kupata matibabu, inakusaidia kupata driving license, inakusaidia kuandikwa kwenye shule, inakusaidia hata pale unapotaka kununua nyumba, unapotaka kununua gari, unahitaji watakuomba social security yako. Kwa hiyo ndipo sababu ninasema linda sana social security yako kwa sababu ni kitu cha muhimu. Na kupitia hiyo hiyo social security yako, watu wenye nia mbaya, wenye makusudi mabaya, matapeli, eza kwa lugha ya Kiingereza wanawaita mascammers, ni wale watu ambao wanaiba taarifa za watu ama information za watu, wanakuibia taarifa zako za muhimu, alafu wanakwenda kufanya uhalifu kupitia majina yako, kupitia kwenye kimvuli chako, kwenye mgongo wako. Ndipo sababu nasema linda sana social security yako kama vile unavyoweza kulinda vitu vingine vya muhimu, kama vile unavyoweza kulinda moyo wako, kwa sababu ndipo maisha yako ya hapa Marekani. Ukifanya kosa la jinai, kosa kubwa, moja kwa moja record inaingia kwenye social security yako. Unavyofanya kazi, ule mshahara wako unaopata, unakatwa ile tax na makorokoro mengine, Medicaid wanakukata, sijui tax ya federal ama ya state, tax mbalimbali wanazokukata, vyote vinakuwa vinaonekana kwenye social security yako. Na hiyo social security yako ndio itakusaidia kupata yale mafao ya uzeeni. Wakati umeretire, umeacha kazi, huwezi tena kufanya kazi, umekuwa mzee, kupitia social security card yako, zile hela ambao walikuwa wanakukata kipindi unatumika, ndizo zitakwenda kukusaidia kwenye uzee wako. Hivyo basi, mtu akikuibia social security yako, unapaswa uwe makini sana. Siku hiyo hiyo ambao umekuwa na uhakika kwamba huwezi kuipata social security yako, hatua ya kwanza ya kufanya ni kuripotia kwenye polisi.
Unakwenda kwenye kituo cha karibu na wewe cha polisi, unakwenda kuripoti kwamba nimepoteza ama nimeibiwa social security yangu, kusudi wachukue hizo taarifa zako na watakupa kikaratasi. Ukisharipotia polisi, polisi wana karatasi ama namba watakaokupa ambao utapeleka kule kwenye Social Security Administration Office, kwenye ofisi ya Social Security unakwenda kuripotia kwamba nimepotelewa na Social Security yangu na nimekwisha ripoti kwenye polisi. Kutakuwepo hatua ya kukusaidia, utapewa fomu nyingine unajaza na unapata Social Security nyingine. Kwa hiyo Social Security unaweza ukabadilisha wala ukapewa Social Security mpya mara tatu kwa mwaka. Kama umepoteza una sababu ya msingi. Mwisho ni mara tatu kwa mwaka. Na katika maisha yako yote mwisho kubadilisha ama kupata Social Security mpya ni mara 10 tu. Ukishapoteza wala umeshaibiwa Social Security yako zaidi ya mara 10 katika maisha yako mazima, huwezi kupata Social Security nyingine. Na kila mara unapokwenda kubadilisha, kwa mfano umepatwa na tatizo hilo la kuibiwa wala kupoteza, utapewa namba ile ile, hawawezi kukubadilishia wakakupa namba nyingine, ni ile ile namba yako ndio utakayopewa. Unaona? Hivyo basi itunze sana, itunze sana Social Security yako. Siku hizi kuna matapeli wengi kupitia njia ya mitandao ya simu, ya intaneti, wanatapeli watu, wanakupigia simu za vitisho, wanakuambia sijui una tatizo hili na hili, sijui gari lako lina tatizo ya hivi, sijui tax ya return yako imekawia, unatakiwa utume information zako, utuambie social security yako. Chonde chonde. Naambieni ndugu zanguni, wanajamii wenzangu, mtu yeyote akikupigia simu ambao humfahamu, anakuomba namba ya social security yako, usimpe. Tafadhali, tafadhali usimpe. Kwa sababu matapeli wamekuwa wengi na wanakuwa na vitisho vikali, na wakati mwingine wanaweza wakakuambia taarifa ambazo wewe unazo uhakika. Ukishasikia hivyo unatoa social security yako, basi utakuwa umekwisha, umeharibu maisha yako. Hivyo basi tuwe chonjo kutoa social security namba zetu. Sijakataa, wapo watu wa mashirika ambao tunawafahamu ni local organization ama ni mashirika ya ndugu zetu Afrika wenzetu ama wazungu ambao labda wanakusaidia msaada fulani, wala watu wa serikali ambao unawafahamu, au unaweza ukawapa namba yao. Na mara nyingi wenyewe huwa wanakuita, unakwenda in person, unakwenda na unawapa hiyo namba, mnaonana ana kwa ana. Mara nyingi inakuwa hivyo. Lakini wale wa kuita watu kwenye simu, kama humfahamu, usimpe namba yako ya social security. Kwa hivyo siku ya leo nilipenda niwatahadhari tu, niwaambie ndugu zanguni kwamba matapeli wamekuwa wengi. Wengine hata wanaweza wakakutumia barua kwenye mail box yako kwamba una shida 1 2 3, unahitaji ujaze hii fomu, na kwenye hiyo fomu kuna sehemu unapaswa ujaze social security yako. Usiweze kujaza. Kama ni IRS, wale watu wa matax return, wana mihuri zao, barua zao zinajulikana, na mara nyingi hawatakuomba ujaze social security namba yako kwenye fomu, kwa sababu tayari ulipoajiriwa kazini ulitoa social security card yako ukajaza W2 form. Unaona, tayari kuna namba yako ya social security. Kwa hiyo tafadhali, tafadhali. Na kwa wale ambao labda walikuwa na maswali ya kusema kwamba kuna watu waliwapigia simu kuhusu kutoa social security, ni watu wa jamii yetu, labda wana mashirika yao, wamewaomba, labda sio kwa nia mbaya, ni kwa nia ya kutaka kutengeneza database ya mashirika yao, ili isiwe kila mara wanapohitaji kuwatolea msaada na kupigia kwamba nahitaji unipatie namba yako ya social security, lakini tayari wakishakuwa na database moja kwa moja, kama kuna msaada wowote wataingia kwenye database na wanachukua taarifa zako, wanapeleka kule kwenye mafanda zao wale wafadhili, na wanakutolea ule msaada. Kwa hiyo nimependa nitoe hiyo wasiwasi kwa wale watu mnaowafahamu, ndugu zetu ambao tunao uhakika, wanapokupigia simu ezo wanapokuja nyumbani kwako, usiweze kusita kuwapa, sio kwa nia mbaya, hawawezi kukuharibia social security card yako. Lakini kwa watu wengine usiowajua, usitoe Usitoe kabisa. Asanteni sana ndugu zanguni, nimependa tuzungumze hiyo, niweze kuwapa taarifa kuhusu swala la kutunza social security card yako, na usiwe unaipeleka kila sehemu kwenye kipochi chako unatembea na social security card yako. Piga kopi, uwe unatembea na kopi original unaacha ndani. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba muendelee kusubscribe na kushare na kulike na kutoa komenti zenu kwenye kipindi chetu cha Fortunata the Family Talk Show, kwa sababu ni kipindi kizuri. Nawapenda na ninawajali sana watazamaji wangu, muendelee kabisa kufuatilia kipindi hiki. Asanteni sana. Bye.